Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji, niliyoko mbele yenu naitwa Dr. Balagomwa, daktari wa tiba asili, tiba mbadala. Leo nawaletea kipindi kingine kuelezea ugonjwa wa tezi dume. Tuelewe vizuri kwa kuangalia michoro. Tezi dume ni kiungo katika mfumo wa uzazi wa mwanaume ambacho hupatikana katika shingo ya kibofu cha mkojo kuzunguka mrija wa urethra. Kwa tezi dume sio ugonjwa, mimi nayo, wewe unayo, hata mtoto. Ila tatizo linakuja pale ambapo seli zilizoko ndani ya tezi zinakuwa tofauti na mfumo wa mwili na kuanza kufanya compression na mrija wa urethra na kuanza kuleta dalili mbalimbali. Tezi ninayozungumzia ndio hapa. Hii ndio tezi dume, hii ni urethra, mrija wa kukojolea, hii prostate ambayo ni tezi, hii ni bladder, kibofu cha mkojo. Sasa tuangalie, kabla hatujaona inavyobadilika, tuangalie faida za tezi dume. Faida ya kwanza, inasaidia mbegu za mwanaume zilizozalishwa kwenye korodani na kuweza kutoa maji maji ya kuweza kurutubisha zile mbegu za mwanaume ili ziweze kuishi kwa muda unaostahiki na kuishi vizuri na kuweza kusafiri vizuri. Hiyo ni faida ya tezi dume kwamba inazalisha maji maji yanayofanya kazi ya kurutubisha sperm zilizozalishwa kwenye korodani ili ziweze kuwa na virutubisho na kuweza kuishi kwa muda mwafaka, pia na kusaidia spidi ya kujongea kwa sperm. Hiyo ni moja ya faida ya tezi dume. Faida nyingine ya tezi dume, inasaidia mwanaume kuweza kufanya tendo la jimai vizuri, yaani inasaidia katika nguvu kazi ya ufanyaji wa tendo la ndoa. Ndio maana katika changamoto ya kuanza kupata kutanuka kwa tezi dume, tutaona mwanaume anavyoanza kudhoofika katika tendo la jimai. Kwa hiyo ni faida ya tezi dume. Sasa tuangalie pale ambapo seli zinapokuwa tofauti na mfumo wa mwili na kuanza kuwa vivimbe vidogo vidogo na kuanza kufanya compression ya mrija wa urethra na kuanza kusikia kwamba mtu anaumwa tezi dume, ila inatakiwa tuseme kwamba tezi dume imetanuka. Ni stage ifuatayo. Hii ndiyo tezi dume imeshapanuka, kwamba prostate compressing urethra, prostate compressing urethra, kwamba tezi dume imeshabadilika, imekuwa uvimbe. Unaona imeshabonyeza hii urethra, njia ya kukojolea hii hapa. Tayari huyu hawezi katoa mkojo vizuri kama huyu hapa, kama huyu tayari imeshapanuka, imefanya compression, imeanza kubonyeza, imefanya compressing, imeanza kubonyeza mrija wa urethra. Ndio pale niliposema kwamba seli zilizoko ndani ya mwili zinakuwa tofauti na mfumo wa mwili na kuanza kufanya compressing, yani seli zilizoko ndani ya tezi zinakuwa tofauti na mfumo wa mwili na kuanza kufanya compressing mrija wa urethra, yani kuanza kubonyeza. Ndio hatua hii hapa. Hapa ndio tutaanza kuona dalili zake. Ina maana tayari imeshabonyeza njia ya kukojolea, kwa njia imebakia ndogo. Huyu lazima kuna dalili tutaziona. Hiki ni kibofu cha mkojo, hii ni njia ya kukojolea urethra. Kwamba kwenye hatua hii, kwenye hatua hii sasa ndio tutaona dalili zifuatazo. Tayari huyu imeshabonyezeka, yani imebonyeza hapa. Hapa ndio tunapata dalili zifuatazo. Tunaanza kupata dalili ya kukojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Tayari huyu mkojo hauishi, imeshabonyeza urethra, njia ya kukojolea imebakia kidogo, nafasi ndogo, tofauti na huyu hapa. Hii nafasi mkojo unatoka vizuri, huyu haitoki vizuri. Ndio anaanza kukojoa mara kwa mara nyakati za usiku. Mkojo unatoka wenye mtiririko dhaifu, nakuta mkojo hauna speed, yani mtiririko wake ni dhaifu. Mkojo unaanza kuwa na maumivu wakati wa kukojoa, aidha mwishoni nakuta mtu anajikamua. Hizi ni dalili katika hatua hii ya pili. Dalili nyingine ya tezi dume kutanuka, hii hatua ya pili, ni kuanza kusikia maumivu ya nyonga. Dalili nyingine ni kuanza kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Hapa hatua hii unaanza kuwa unapata, yaani unakosa ile hamu ya kufanya tendo la ndoa vizuri. Dalili nyingine hapa ni ya kusikia kibofu kinauma muda wote na kuhisi kukojoa muda wote. Yaani mtu akienda kukojoa, baadaye akitoka tu anahisi dalili za kutaka kukojoa. Ni hatua hii hapa. Hatua hii pia ni ina dalili zifuatazo nyingine ni kuanza kushindwa kukojoa, yani kuanza kushindwa kucontrol mkojo. Yani hapo unaweza kukuta mtu hawezi kazuia mkojo, mkojo ukitoka unatoka wenyewe, hawezi kazuia. Hapa ndio kuna watu nimewatibia wakiwa wanatembea na Pampers. Alhamdulillah, mjala wamepona, wana muda mrefu zaidi ya miaka 3, wako vizuri mpaka leo mwaka wa 4. Unakuta mtu hawezi kazuia mkojo katika hatua hii hapa. Nafikiri tumeziona dalili kwamba kukojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku hata mchana, kutoa mkojo wenye mtiririko dhaifu na kupata maumivu wakati wa kukojoa, mtu anajikema wakati wa kukojoa.
Na kupata maumivu ya nyonga, hatua hiyo, na kuanza kupoteza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Unakuta mtu hawezi kufanya tendo la ndoa vizuri, ni katika hatua hiyo. Kushindwa kucontrol mkojo, yani mkojo unatoka wenyewe, ni katika hii hatua. Hizo ni dalili tumeziona. Na kupoteza hamu ya tendo la ndoa ni hatua hii ya pili ambayo imeshabonyeza. Hatua ya tatu ni hii hapa. Hatua ya tatu ni hii hapa, ndugu watazamaji. Hii hatua tayari tezi lishaziba. Hatua hii tezi lishaziba, ambapo katika dalili hizi, hatua hii dalili yake kubwa ni kuziba kwa mkojo, hautoki. Ina maana tayari hii ni urethra, kibofu cha mkojo urethra, ambayo ni njia ya kukojolea. Kwa hapa imeshaziba kabisa, mkojo haupiti. Huyu lazima awekewe katheta kwa ajili ya kukojolea. Hii hatua ya tatu, yani imeshaziba. Maanake dalili hapa ni kushindwa kutoa mkojo kabisa, hautoki, ndio pale anawekewa katheta kwa ajili ya kukojoa. Hapa ni prostate enlargement, yani prostate imeshatanuka, imeshakuwa kubwa, imeshafunga njia ya kukojolea. Hapa ni prostate compressing urethra. Hapa tayari tezi dume imeshatanuka na kuanza kubonyeza urethra, ndio tumeona dalili nyingi hapa. Imeshakuwa kubwa, imeshaziba, mtu aweze kukojoa, anawekewa mpira. Tumeona dalili za tezi dume hapo stage zote. Hebu tuangalie madhara yake. Madhara ya tezi dume ya kwanza ni kupoteza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Tayari mtu hawezi kufanya tendo la ndoa, kwa mfano ikiwa mpira hawezi kufanya tendo la ndoa. Madhara mengine ya tezi dume ni kuathiri figo, kwa sababu mkojo hautoki, baadaye unapanda juu unaathiri figo. Madhara mengine ya tezi dume ni kutokana na yanasababisha kuwa na stress, yanasababisha mtu anaishi na stress. Unakuta mtu anakuwa na stress muda wote, kwa sababu ni kweli ni maradhi, lazima awe na mawazo kwamba inakuwaje, kwa anakuwa ni mwenye kuwa na stress. Hii ni moja ya madhara ya tezi dume. Madhara mengine ya tezi dume ni kusababisha umauti. Tayari mtu ana wengine, siwezi kusema alhamdulillah, ni mtihani. Allah aepushe, ajalie wanaopata kuniona wapate tiba, Allah ajalie ni shifa wapone. Hata unaenda hospitalini wafanye operation, Allah ajalie wapone. Ndicho tunachoomba, kwa sababu lazima mcha Mungu muombee mja heri, hata kama hajachukua dawa au amechukua kwa mwingine au ameenda hospitalini, muombee heri. Hakuna anayejiombea anayemwombea maradhi mwenzake, hapana, anakuwa sio mcha Mungu. Mcha Mungu muombee heri. Amepata dawa kwangu, Allah jalie apone. Amepata kwa mwingine, Allah jalie apone. Ameenda hospitalini, Allah jalie apone. Ndicho tunachoomba katika ucha Mungu, tunamwombea mtu heri, na Mwenyezi Mungu na wewe nakujalia heri unapomwombea mwenzako heri. Kwa hiyo tumeona madhara ya tezi dume. Kwa hiyo nimeamua kuwa natoa darasa kwa vitendo, nafundisha. Dr. Balagoma kwa sasa hivi napatikana Kariakoo karibu na klabu ya Yanga. Kwa namba za simu ni 0694029277 au 0655782996. Karibu kwa uwezo wake Allah na dawa ambayo inaitwa Akela. Alhamdulillah, nimewahudumia watu wengi, Allah amejali, hata waliokuwa wamewekewa mpira Allah amejali wamepona. Subscribe channel yangu Dr. Balagoma TV Online ili uwe unapata darasa na mafundisho mbalimbali na shuhuda zipo, utakuwa ni mwenye kujionea. Karibu sana, endelea kunifuatilia. Kipindi kitakachofuata nitaelezea classification, mgawanyo wa tezi dume, aina za tezi dume na kuangalia visababishi vya tezi dume. Hapa visababishi sijavielezea kwa sababu kipindi kinaweza kuwa kirefu zaidi. Nimeangalia maana ya tezi dume na kuangalia stage ya kwanza, stage ya pili na stage ya tatu, na pia tumeangalia na dalili za tezi dume na madhara. Karibuni sana.